Jina langu naitwa Msafiri Mbibo, ni naibu kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kama inavyojulikana. Lakini pia mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili ya taasisi ya TRA. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya shughuli za kuratibu, kufuatilia na kuhakikisha kwamba maadili yanafuatwa katika utendaji wetu wa kazi na huduma tunazozitoa kwa jamii ya Watanzania. Hilo ni jukumu letu, ni moja ya majukumu yetu. Ukiona zile zinaitwa core values za TRA, yani misingi ya maadili, inasema ni uwajibikaji, uadilifu na weledi. Ukiangalia mambo hayo matatu yote yanabebwa na neno uadilifu na jambo la uadilifu. Hivyo tunazo shughuli mbalimbali tunazozifanya ndani ya mamlaka ili kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya uadilifu ndani ya mamlaka, ikiwa ni pamoja na kuendesha mafunzo kwa kada tofauti tofauti. Leo hii ndani ya hizi siku tatu kuanzia leo mpaka tarehe 14 ambayo itakuwa ni siku ya kumkumbuka baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, tutakuwa tuna washa hii ya mafunzo juu ya uadilifu, na washa hii imechagua kundi la makatibu wa kamati za maadili wa vituo mbalimbali vya kodi, ikiwa ni pamoja na mikoa ya kikodi, vituo vinavyoendesha shughuli za kodi. Kama mnavyofahamu kwamba kodi ni ukusanyaji wa fedha, na fedha ni vitu ambavyo vina ushawishi, fedha yenyewe inashawishi, lakini pia watu wanaohusika na fedha wanaweza wakashawishi kutokana na ama kuwa hawataki wapoteze kiwango cha fedha walizonazo, au hata hawa wanaohudumia wanaweza wakawa wanatamani kuwa na fedha zaidi, na kwa kuziona wanaweza wakataka. Kwa hiyo sisi kama taasisi ni lazima tutengeneze mifumo, lakini sambamba na hilo tunakwenda katika sera za kitaifa ambazo zinatutaka tuwe na hizi kamati za maadili. Kwa hiyo hapa leo wanakutana makatibu wa kamati mbalimbali za nchi nzima za maadili. Na kama mlivyoona kuna watu wa sekretariat ya maadili kutoka ofisi ya Rais, kutoka ofisi ya Waziri Mkuu na sekretariat ya uadilifu pia kwa viongozi wa umma. Kwa hiyo wote hawa watakuwa ni sehemu ya wawezeshaji na viongozi wetu wa ndani, idara ya mambo ya ndani, na uzoefu ambao watapeana washiriki wao wenyewe, tunaamini kwamba itawaimarisha na wakitoka hapo wataenda kuwaimarisha wenzao. Kwa hiyo hilo ndio kusudi la kufanya semina hii, ili tuwajengee uwezo nao waende wakawajengee uwezo watu ambao wanawasimamia. Tunategemea kwamba kamati hizi jinsi zitakapokuwa zimeimarika, tutakuwa na taasisi yenye uadilifu na inayoendesha kazi zake vizuri. Inayoendesha kazi zake vizuri kwa misingi ya haki, misingi ya kweli, ili kuweza kuongeza ukusanyaji wa mapato na kufanya uchumi wetu uweze kuboreka zaidi. Kama mnavyofahamu kwamba sasa hivi Tanzania imeingia katika uchumi wa kati, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunadumu katika uchumi wa kati au tunaenda zaidi ya sehemu tuliopo, ni lazima jamii yetu iendeshe mambo yake kwa uadilifu mkubwa. Iendeshe mambo yake kwa uadilifu mkubwa. Kwa hiyo taasisi nyeti kama TRA ni lazima pia iboreshe eneo lake la nini la maadili.